Kama kuna taarifa ya Yanga kuja kucheza mechi hapa na Polisi Tanzania, kwanza mimi naipokea vizuri kwa sababu itatoa fursa kwa wana Arusha kwanza kuiona Yanga na kuiona Polisi Tanzania. Mimi ni mwanachama wa Yanga na hapa Arusha nimeshajiandikisha na kadi yangu mimi ndio nambari 1 katika mkoa wa Arusha. Lakini mnakumbuka nilikuwa mkuu wa wilaya ya Moshi na pale niliteuliwa kuwa mlezi wa Polisi Tanzania. Lakini tulikubaliana kwamba inapocheza Yanga huwa mapenzi yangu huwa hayajifichi. Hata kule Sumbawanga nilikuwa mlezi wa Tanzania Prison. Lakini inapocheza Yanga siwezi kuleta uongo. Kwa hiyo huwa ni lazima nipende kuona Yanga ikifanya vizuri. Lakini mimi bado ni mlezi wa Polisi Tanzania na bado ninawashauri mambo mengi, lakini mimi huwa sifanyi hujuma dhidi ya timu yoyote. Ninachofanya mimi ni fair play. Hapa mambo washindane kwa haki, atakayeonekana na uwezo mkubwa achukue pointi 3 aondoke. Lakini wana Arusha wamefurahi toka juzi tulipopokea Yanga, hata jana mlipoona Yanga inacheza na Mbuni hapa, mliona wamejitokeza. Kwa hiyo kwanza niwahamasishe wajitokeze kwa wingi waweze kupata burudani. Lakini tatu, ujio wa timu kubwa kama Polisi na Yanga ni fursa ya kiuchumi kwa wafanyabiashara. Mahoteli yatajaa, magesti yatajaa, watu watatoka Moshi kuja hapa Arusha, wengine watatoka Karatu, Babati kuja hapa Arusha. Kwa hiyo kwetu sisi ni fursa nzuri ya kibiashara. Kwa hiyo wafanyabiashara wafanye shughuli zao, lakini rai yangu kwa wananchi ni kuzingatia amani na utulivu. Ndio maana kila siku ninakuja hapa na kila wanapofikia timu yoyote lazima nikakague, kwa sababu kazi yangu mimi nambari 1 ni ulinzi na usalama. Kwa hiyo nataka niwahakikishie hata nyinyi waandishi wa habari mko salama, Yanga itakuwa salama na Polisi Tanzania watakuwa salama. Na mwananchi yoyote atakayethubutu kufanya mambo ambayo ni kinyume cha sheria na kuondoa utulivu hapa Arusha, nitashughulika naye na uwezo huo ninao kabisa.
Sawa.
Nimejipanga na vyombo vyangu vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba burudani inatolewa na kila mtu anarudi kwake akiwa salama. Ulinzi utaimarishwa kuanzia leo mpaka hapa Polisi na Yanga watakapocheza na watakapoondoka.
Tuje kiburudani sasa kiongozi, mchezo wa Polisi Tanzania dhidi ya Yanga Sports Club unakupa taswira gani?
Ndio. Kwanza hii ni mchezo mkubwa. Mimi nimekaa pale Polisi, naifahamu Polisi. Wana goalkeeping mzuri, defenders wao wazuri, lakini pale katikati pale wakina Simba wako wazuri, lakini mbele kule wakina Vitalis Mayanga wako vizuri, kwa hiyo wana striking force mzuri. Lakini na ukija na hii timu hii ambayo inafanya hapa mazoezi ya Yanga, nyinyi wenyewe mnafahamu kwamba ni timu bora, haija lose mchezo mpaka leo wametoa sare tu nadhani 2. Kwa hiyo maana yake wana defenders wazuri, lakini pia viungo pale katikati wakina Mauya wamejaa tu, wakina Shua Boy, wakina Ucho, wakina Bangala. Kwa hiyo kikosi kimekamilika. Kwa hiyo burudani kwanza itakuwepo, na hilo ndio la kwanza ambalo si washabiki tunalitaka. Lakini jana mmeona hapa tulivyocheza, walivyocheza Yanga na Mbuni. Huyo anaitwa Ushindi kacheza dakika 10 tu, lakini burudani aliyoitoa majukwaa yote yalisimama hapa. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba utakuwa ni mchezo mzuri wenye mvuto na washabiki hawatojutia kiingilio chao.
Tukija kiujumla sasa katika soka letu kiongozi la hapa Tanzania, tumeona wadhamini sasa hivi wameongezeka tofauti na huko nyuma ilivyokuwa. Sasa hivi soka letu unaliona wapi?
Kwanza ni wapongeze TFF, na ikumbukwe mimi ni mjumbe wa kamati ya chama cha soka nchini ya kukuza vipaji. Soka la watoto linaitwa. Kwa hiyo ni sehemu ya TFF. Ninampongeza President Karia na TFF kwa sababu ligi yetu imeimarika. Angalia sasa hivi, jana nilikuwa nasikia Hamisi Kiiza amerudi tena Tanzania, yuko Kagera Sugar. Lakini nimesikia wakina Tabani Kamosoko wanarudi tena, wanaenda daraja la kwanza. Nimesikia wakina Shishimbi wanakwenda huko sijui Kitayose sijui vitu gani. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba soka la Tanzania kwanza ni biashara, kwa sababu klabu zetu zina uwezo wa kulipa wachezaji. Lakini ligi yetu ni bora, imeimarika. Ndio maana wa Zimbabwe, ndio maana wa Kongo, ndio maana wa Malawi, ndio maana wa Zambia wakina Chama hawaendi kucheza Ulaya, wanakuja kucheza Bongo.
Kwa hiyo hii inaashiria mpira wetu umekuwa, ligi yetu imekuwa. Kinachotakiwa sasa ni TFF tujipange. Figisu figisu na mambo ya marefari haya, kusiwe na mwanya wa corruption katika soka ili mambo yaende vizuri zaidi.
Tumalizie wito wako sasa kwa wawekezaji ambao pengine bado wanatamani kuwekeza katika soka letu lakini bado wana wasiwasi.
Nachojaribu kusema ni kwamba mpira wa miguu na mambo yake, na usitarajie kuwekeza leo upate matunda kesho, lakini mnaweza mkaona namna Azam walipoweka fedha nyingi katika ligi yetu. Kwa hiyo hata timu ukiingia 10 bora una furushi kubwa tu la kutosha la fedha. Kwa hiyo wawekezaji wengine wajitokeze, hata hapa Arusha wajitokeze, timu yetu ya Mbuni ifadhiliwe. Tuna uwezo wa kuingia daraja la kwanza. Timu yetu ya AFC inasuasua, lakini kama viongozi watakuwa strong, watakuwa madhubuti na committed. Viongozi sio corrupt, maana tatizo la soka la Arusha watu wengi ni wachumia tumbo. Badala ya kusimamia mchezo wa soka wanasimamia matumbo. Sasa hii kitu ambacho hatukipendi. Tunataka viongozi wetu wa chama cha soka, lakini viongozi wetu wa klabu mbalimbali ikiwemo AFC, Mbuni na nyingine zote wajue kwamba wana Arusha zaidi ya 800,000 wako nyuma yao. Tuna uwanja mzuri wa kisasa huu, lakini ni fedheha na aibu unapoona hatuna timu ya ligi kuu. Lakini sio kwamba juhudi hazifanyiki. Serikali na wadau wamefanya juhudi kubwa, lakini sometimes wanakatishwa tamaa kama vilabu vyenyewe havina uongozi madhubuti, unategemea nini? Kama tunakupeni milioni kadhaa, nendeni katumieni hii, fanyeni hivi, halafu hazifiki kwenye timu. Management ya fedha ni mbovu, management ya vilabu ni mbovu. Obvious soka haliwezi kukua. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba chama cha soka cha mkoa huu kiko vizuri, wamejipanga vizuri, lakini tulikuwa hatuna chama cha soka cha wilaya. Kwa hiyo nimehakikisha mwezi wa pili wanafanya uchaguzi na kupata chama cha soka cha wilaya ya Arusha ili wasimamie michezo. Na ofisi ya katibu tawala wilaya ambayo chini ya mkuu wa wilaya ndiyo yenye dhamana ya kusimamia swala la michezo katika wilaya. Kwa hiyo nimekuja hapa, cha kwanza nimeanza na uchaguzi. Lazima uchaguzi wa chama cha soka wilaya ya Arusha ufanyike, tupate viongozi ambao hata hizi klabu zinapokuwa na shida na changamoto ziweze kuwa na linki kati ya serikali na hizo klabu. Na hilo mwezi wa pili nitahakikisha kwamba uchaguzi umekamilika.
Tukushukuru sana kiongozi.
Nafasi yako kwa upande ule wa wanachama. Msimu uliopita kama unakumbuka, Polisi Tanzania walicheza na Yanga hapa hapa, mwisho wa siku matokeo yalivyokuja, Kaze alisimamishwa kazi katika mazingira hayo. Huenda labda Jumapili nayo ikatokea kama ilivyotokea last time.
Sasa wewe unaniuliza habari za ubashiri, yani mimi niwe mnajimu. Lakini pili unaniuliza habari ambazo msemaji wake ni Bumbuli. Kwa hiyo nakushauri umtafute Bumbuli, mambo ya Yanga yeye ndio msemaji. Mimi ninachosema ulinzi na usalama hapa umeimarika, na kama TFF wakisema mchezo unakuja hapa, maana sijapokea taarifa rasmi, na wahakikishia kwamba uwanja huu utajaa, lakini ulinzi utaimarika. Lakini tatu, matumaini yangu burudani ya kutosha, kwa sababu timu hizi zote mbili ni timu mzuri.
Tukushukuru sana kiongozi.
Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.